Katika siku 9 za kongamano hili kulikuwa na matukio mengi yaliyoleta furaha na baraka kubwa kwa washiriki wa kongamano.
Ni vigumu kuelezea kwa kina matukio yote katika muda mfupi wa video hii. Hata hivyo, ni vyema kufahamu juu ya tukio la kipekee lililoamsha hisia za washiriki wote wa kongamano.
Tukio hili ni la kukumbatiana kwa waasisi wa Upentekoste nchini Tanzania, Askofu Mkuu Moses Kulola wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania EAGT na Askofu Emmanuel Lazaro wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Kilimanjaro Revival Temple mjini Moshi.
Hii ni baada ya kutokuonekana wakiwa pamoja hadharani kwa miaka zaidi ya 20 kwa kile kilichodaiwa na Wapentekoste kuwa ni mafarakano kati yao. Mpendwa mtazamaji, ufuatao sasa ni muhtasari wa tukio hili.
Ndiyo. Makofi na vigelegele ni kwa sababu ameingia mzee wetu. Amen. Makofi na vigelegele ni kwa sababu ameingia mzee wetu sasa hivi, Askofu Emmanuel Lazaro. Kanisa tukisha kuwa hivi tukawaheshimu wazee ambao tumejifunza habari zao kwamba ndio pioneers, Mungu atakuwa pamoja nasi. Biblia inasema juu ya wazee kama Lazaro. Oho. Ngoja. Waefeso 6 mstari ule wa 2 mpaka mstari wa 3. Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 3, Biblia inasema, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Upate heri. Neno heri linalotajwa hapa maana yake blessing, baraka. Upate baraka, ukae siku nyingi katika dunia. Ukimheshimu baba yako na mama yako, alafu ujue hiyo ni amri umeishika ambayo ina ahadi. Ziko amri nyingi ambazo hazina ahadi zilizoambatana nazo, lakini hii ni amri ya kwanza yenye ahadi kwamba ukifanya hivi tayari unabarikiwa. Siku zako zinakuwa nyingi duniani, halafu unabarikiwa. Lakini usipofanya hivyo inakuwaje? Unalaniwa. Usipowaheshimu baba yako na mama yako, ukawadharau, tayari umelaniwa. Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 16. Na alaniwe amdharauye baba yake na mama yake, na watu wote waseme amina. Kama watu wa mwili, kama watu ambao wa mwilini tu hata wajaokoka wanawaogopa baba zao na mama zao na kuwaheshimu wakiwa wanaogopa laana. Sembuse sisi tuliokolewa hatujui baba na mama wa kiroho wako juu zaidi kuliko baba wa kimwili. Hatujui utaratibu wa kimungu. Kumbe kama ukimdharau baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho, unakuwa chini ya laana kabisa. Huduma yako inakuwa imelaaniwa kabisa. Kwa hiyo hata kama wewe umemzidi, una kitu cha namna gani, bado ni baba yako. Hata kama wewe ni rais huko Ikulu na baba yako yuko kijijini, hana hata kanda mbili, bado ni baba yako. Wazee wale wetu kama wazee akina Lazaro wamefanya kazi katika mazingira ya kutisha magumu sana. Mzee Lazaro hapa Wakati alikuwa na kazi ya kanisa lake kule katika kijiji kimoja kule Uchagani, nyakati hizo eneo lote hilo lilikuwa ni la Kiluteri na Upentekoste ndio ulikuwa unaanza kabisa. Na kilichokuwa kinatokea, akihubiri akikata mtu mmoja shauri, walichokuwa nakifanya wakijua fulani amekata shauri, walikuwa wanapiga kengele kanisani. Kupiga kengele maana yake ni ishara ya msiba. Kuna msiba umetokea. Wanakusanyika, maana ilikuwa ikipigwa kengele siku ambayo sio ya ibada, wakati ambao sio wa ibada waliozoea, wanajua ni ishara ya nini? Ya msiba, waende wakazike. Wanakusanyika hapo, wakishakusanyika ndio wanaambiwa mwenzetu amekufa, amejiunga na Assemblies of God. Wanaanza kulia, hachukui raundi huyu, amerudi huko ndiko walikotoka wazee wetu pioneers. Alafu leo tunawadharau. Kuna taratibu mbalimbali za kidhehebu ambazo zinaweza kumfanya mtu akatolewa kwa kura, sawa. Hizo taratibu ni nzuri, ni watu wanajiwekea taratibu, wanazifuata na zinaleta wakati mwingine amani na hakuna machafuko, vema. Lakini taratibu zozote zile za kinamna ya kibinadamu zisitutoe katika amri hii ya kuheshimu baba zetu na mama zetu. Na baba zetu na mama zetu, huyu sio mzee wa TAG tu, ni mzee wa mwili wa Kristo Tanzania. Kama alivyozungumza rafiki yangu Gamanywa, vipawa vikitolewa havitolewi vipawa kwa ajili ya dhehebu. Maandiko yanasema karama zote ni kwa ajili ya kufaidiana katika mwili. Kipawa kikitolewa kinatolewa kwa ajili ya mwili wa Kristo, sio dhehebu. Kwa hiyo Mungu akiinua wazee, wanakuwa ni wazee wa mwili wa Kristo mzima. Kwa hiyo Lazaro sio mali ya TAG, ni mali yetu wote. Baba yangu Masalu, baba yangu Mepela, EAGT, Kulola sio wa kwenu nyinyi peke yenu. Kulola ni watu wote. Hakuna Kulola mwingine tutampata, ni huyo huyo. Na wazee hawa sio wa kudharau. Wanaweza kuwa wamefanya madudu, wanaweza kuwa wamefanya vitu ambavyo sisi tunaviona havifai. Baba ni baba tu. Wewe baba yako amefanya mambo mangapi ya ajabu kinyume chako? Wengine mnajua baba zenu walivyowapiga vita kwa sababu mmeingia katika huduma ya uchungaji, lakini baadaye wakaja kuwa sawa sawa na wengine mpaka sasa hivi wazazi wenu hawafurahii kwamba nyinyi mmekuwa wachungaji. Je, hilo limewafanya msiwahesabu ni baba zenu? Kumbe tusiangalie lolote, baba bado ni baba, mama bado ni mama. Tusizidiwe na mataifa. Wana wa giza wana hekima kuliko wana wa nuru. Katika nchi hii unasikia rais mstaafu, rais mstaafu, rais mstaafu, anapewa maslahi yote na kuendeshwa na mapikipiki na anatangulia na mapikipiki na matrafiki. Akina Mwinyi hapo, akina listi yote ndefu hiyo, akina Jumbe, akina huyu wa Zanzibar saizi Salmini, listi yote ndefu ndefu. Utaona waziri mkuu mstaafu sasa naye tumpe mshahara, sijui Kawawa, listi lote refu hilo, Msuya, sijui utaona moja mbili tatu chungu mzima. Ngoja nikwambie siri, hawa nawajua hao, hiyo list yote naijua vizuri kwa ndani. Kuna migogoro humo kuliko unavyoweza kufikiria. Migogoro kabisa ya huyu anaumana na huyu, huyu anaumana na huyu, Huyu anataka kumvuruga huyu, huyu anataka kumtoesha kabisa kwenye ulingo wa siasa huyu. Lakini wajanja hayo Watanzania wa kawaida hawayajui, ni Kakobe tu na wengine wanajua. Ya wanayamaliza mle mle ndani tu, mle mle Ikulu, mle mle. Wakitoka rais mstaafu, rais mstaafu. Watanzania wakiwaona yule na yule na yule mstaafu na yule, wote wanapatana, kila mmoja anajua kuna umoja, kuna mshikamano, kuna kila kitu. Sasa sisi tuna Roho Mtakatifu, tunazidiwa na hawa wavuta sigara. Tunaanza kuchinjana chinjana na wazee, tuchinjana chinjana na wazee. Ndio maana baraka zimetolewa, zimetoka kwetu. Hata kama umeenda kuanzisha huduma yako, umeenda kuanzisha kanisa lako, yule aliyekuwa mchungaji wako mheshimu kwa heshima zote, na kama yuko katika kongamano hili, nenda katubu kwake na patana naye, mpokee kama baba. Huduma yako baki nayo, lakini mheshimu baba yule. Na wewe baba vile vile usihangaike na kuumia kwamba watoto sasa mtoto huyo ameniacha. Ndio, ukizaa mtoto akikua, akikuacha ndio halali yake. Mtoto ambaye unakuwa naye anakaa muda wote mpaka anazeekea kwako nyumbani, huyu ni kuna matatizo. Kwa hiyo wewe baba ukiijiwa na mtoto wako sasa yuko katika kongamano hili bwenini, anakwambia baba, nimekuja sikuaga vizuri, sasa nimekuja, yani naomba baraka zako, fanya send off. Unaandaa na wewe send off, mwachilie mtoto aende. Kanisa likiwa namna hiyo linakuwa kanisa lililo hai. Utabarikiwa hata kwenye huduma yako. Lakini kama unaanzisha kanisa, unaanzisha huduma wakati unajua kweli nimeitwa, lakini unaanzisha kanisa, unaanzisha huduma, lakini huna uhusiano mzuri na baba yako, huduma hiyo haiwezi kuwa heri mbele za Mungu. Utahangaika, lakini utakuwa unaweka pesa, utakuwa unaweka baraka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Hata wengine sasa hivi mambo yenu hayaendi, makanisa yenu hayakui kwa sababu hamna uhusiano mzuri na baba. Tena kinyume chake, wengine wanawanena baba zao kwenye madhabahu na kuwaponda na kuwavunja na kuwaharibu ili watu wote waone vinyago. Huwezi kufanikiwa namna hiyo. Huwezi kufanikiwa. Lakini baba awe baba. Watu wameteseka, wameumia muda mrefu. Je, waishie hivi wafe mapema kwa sababu ya madonda ya tumbo? Kwa nini na sisi sasa hizi tusiwafurahishe waje kama hivi waone kote huku kunavyopendeza? Mwaka 1980 huyu mtumishi wa Mungu hapa Lazaro ni mwalimu hasa. Miaka ile 1980 nilipookolewa mpaka 1981 alikuwa anakuja Temeke Assemblies kule kufundisha. Nilikuwa natoa nauli. Siku moja nilitoa nauli hapa nikamfuata kule Morogoro. Alikuwa amekwenda kule kwenye Morogoro kufanya seminar. Nikapata taarifa, nikatoa gari nikaweka mafuta. Nikatoa gari nikaweka mafuta kwenda kufuata semina yake kule. Nikakaa chini, yeye alipokuwepo hata kujua niko. Nilimkumbusha juzi Moshi, nikamwambia unajua nilikufuata Morogoro. Unajua nilikufuata Morogoro kwenye semina yako? Akasema mbona nakuona mimi sasa hizi? Nilikuwa sijakuona. Akashangaa sana kwamba nilimfuata kwenye semina. Kumbe yuko hapa kwa namna moja ama nyingine anahusika na maisha yetu ya kiroho sisi sote. Baba, karibu sana katika kongamano hili.
Tumshangilie Bwana kwa ajili ya baba yetu Lazaro.
Korabakashana labainele. Kotsara labakashanda labainele. Efara labakasena. Oh, oh God. Blessed be thy name. Hallelujah. Hallelujah. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. Thank you, Master. Glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glory. Hallelujah. Glory, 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 glory.